Bwana asifiwe sana. Amen. Tulio mbele yenu ni baadhi tu ya kamati ya WWK Jimbo la Kinondoni. Amen. Jimbo la Kinondoni. Tumefurahi sana. Mungu ametupa nafasi ya kuja kushiriki pamoja nanyi ibada, lakini pia nafasi ya kuwashukuru washirika wa parish ya Salasala kwa upendo wenu na ushirikiano wenu ambao mnatoa kwa idara ya WWK kwenye parish, kuwaombea, kuwatia moyo, mkawaruhusu wengine tulikuwa nao kwa siku ngapi juzi Luguruni. Tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Namna ambavyo mnawatia moyo kamati ya wazee wa kanisa, mchungaji, tunashukuru kwa sababu mimi ni rafiki zangu kwa kweli. Bwana asifiwe. Wale tu wanawake, lakini kwa viongozi nimekuwa nao karibu, ni rafiki zangu. Namshukuru Mungu tunaenda vizuri, tunamtumikia Mungu pamoja. Amen. Mimi naitwa Lucy Chanila, ni mwenyekiti wa WWK Jimbo la Kinondoni, kutoka parish ya Bethlehem Boko. Ni mama watoto wanne. Amen. Wengine kwa tumejipanga kabisa mpaka jana usiku, asubuhi ananipigia simu analia, amefiwa na mtoto wa kaka yake alikuwa anauguza Muhimbili. Anaitwa Siri Tembo. Na anawasalimia sana na anawamisi. Na tuna mhazini, mtunza hazina msaidizi anaitwa Dorothy Asiri, anatoka UCC, na Dorothy mtunza hazina msaidizi naye anatoka UCC kwa mchungaji Msanju. Amen. Kwa tunashukuru Mungu, wengine watasema wenyewe. Nafikiri tutakuwa wengine tumetumia, lakini sisi kamati yetu inafanya kazi na viongozi na inawashauri. Sasa kuna mmoja hapa ana vyote viwili, atasema mwenyewe. Amen. Amen. Mimi ni kama nilivyosema, lakini hapa wengi nilionao ni mama wachungaji. Kwa hiyo tukikaa katikati yao mimi na fulani tunajisikia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mimi kwa jina naitwa Scholastica Gilbert Paulo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mshirika wa parish ya Amani Tegeta. Kwa pale Tegeta mimi ni mwenyekiti wa wanawake, na pia Mungu akanipa neema nyingine, na mahali hapa nimesimama kama mwenyekiti msaidizi wa jimbo letu la Kinondoni. Amina. Na mimi ni mama wa watoto wanne na mjukuu mmoja. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi ni Afrasia Odo, ni mweka hazina wa jimbo. Mungu awabariki.
Parish ya Bethlehem Boko. Katika kamati hii ni mshauri, pia ni mke wa katibu jimbo la Kinondoni. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Mimi namshukuru Mungu kwa kusimama nikiwa na viongozi wetu. Amina. Mimi nafikiri ni mwenyeji. Ila kwa watendakazi mimi ni mama mshauri wa jimbo la Kinondoni. Amina, Mungu awabariki. Amina. Mimi ni mke wa mchungaji Paulo Mwekwa, ni mama mshauri. Amina. Ni katibu wa jimbo msaidizi.
Najitambulisha mwishoni kwa sababu mimi ni mama yao. Ninaacha watoto kwanza waongee, alafu mimi ndio namalizia. Nani anifahamu kabisa? Oh. Mko wengi. Mimi ni mama mwangalizi wa jimbo la Kinondoni. Naitwa Raheli, mke wa mchungaji Matayo pale Tegeta. Tunamtumikia Mungu hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya tarehe ya leo. Mungu aliona vema tuwe hapa na tumejisikia vizuri.
Mimi binafsi nimejisikia vizuri, nimeona uhai ndani ya kanisa. Na nimesimama hivi nimeona makuhani. Nimeona makuhani wa Bwana wako mahali hapa kabisa. Kwa kweli nimependa na ninawapenda kwa sababu mnafanya kazi kubwa mahali hapa. Isaya 49 mstari wa 15 mpaka 16, neno la Mungu linasema, alikuwa anasema, je, Sayuni anasema Mungu amenisahau. Lakini mstari wa 16 unasema Mungu anasema hivi kwako na kwangu, mwanamke anaweza kumsahau mtoto kabisa. Wanawake, si ndio eh? Kuna wakati mwingine mtoto amelala, unaweza kumsahau. Unapika mpaka mtoto amelia, unaenda unasema, ah, pole mwanangu, pole nimekusahau kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Tunaweza kuwasahau watoto wetu, lakini neno la Mungu linasema hivi, yeye Mungu wa mbinguni hawezi kuwasahau nyinyi kamwe. Hawezi kuwasahau kwa sababu gani? Mstari wa mwisho anasema ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Yaani ni ufahari mkubwa Mungu kutuchora kwenye kiganja cha Mungu. Anatuona, anatuangalia. Hivi ulivyo pale unapopita, Mungu anakuangalia. Kwa hiyo usikate tamaa. Usiseme sasa jamani, Mungu mbona hanisikii? Mungu amenisahau. Hapana, hajakusahau. Amekuchora kwenye kiganja cha mikono yake. Mungu awabariki. Nisiendelee kuhubiri. Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Leo tutaongea kidogo na wanawake wa mahali hapa. Jeshi kubwa, jeshi lenye viwango. Amina. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi kidogo, tutaongea, baada hapo tutaondoka. Mungu awabariki. Asante mchungaji kwa sababu umeturuhusu. Tuliposema tuje ukasema karibuni. Ungeweza kusema hatuna nafasi, tusingeweza kufika. Lakini kwa upendo wako Baba, Mungu akubariki kwa kuwa umetukaribisha, nasi tumekuja kwa ajili ya lile ambalo Mungu amekusudia tuseme na wanawake. Mungu awabariki sana.